Aendelee kupumzika kwa amani bondia Michael Yombayomba, Mtanzania pekee aliyewahi kutoa medali ya dhahabu katika mchezo wa masumbwi kwenye michuano ya Jumuiya ya Madola maarufu kama Commonwealth Games. Hiyo ilikuwa ni mwaka 1998 katika michezo iliyofanyika kwenye jiji la Kuala Lumpur nchini Malaysia kwenye uwanja wa Malawiti, akiwa anawakilisha timu ya taifa ya Tanzania katika uzito wa Bantam. Michael Yombayomba alipita bila upinzani katika hatua mbili za awali kuanzia robo fainali ambapo alimpiga Clyde Musonda wa Zimbabwe, na hii ilikuwa ni Septemba 15. Adnan Yusof wa Malaysia Septemba 18 katika nusu fainali, pamoja na Herman Ngojo wa Cameroon katika fainali mwezi Septemba 20. Bondia wa zamani wa uzito wa juu nchini Koba Kimanga, yeye alikuwa kocha wa marehemu Michael Yombayomba katika timu ya polisi na baadaye timu ya taifa.
Michael Yombayomba alikuwa bondia wa jeshi la polisi na timu ya taifa ya Tanzania, na ni miongoni mwa bondia ambao walifanikiwa kuleta medali ya dhahabu ya Jumuiya ya Madola mwaka 98. Yombayomba akiwa uraiani alianza kuchezea timu ya polisi mwaka 92, mwaka 92. Wakati huo tulikuwa na vijana wengi sana ambao tuko nao uraiani pale Kilwa Road, tukajumuisha kina Sani Matumla wakati huo, wengi wengi tu wakachezea timu yetu ya polisi, na baadaye timu ikawa iko kwenye hali nzuri tu ya kimashindano. Na baada ya hapo Yombayomba akaja akaajiriwa na wanamichezo wengine kama askari wa jeshi la polisi.
Kwa mafanikio yake pamoja na pongezi nyingi, lakini pia mkuu wa jeshi la polisi Tanzania IGP wakati huo Alhaji Omar Mahita alimpandisha cheo Michael Yombayomba kutoka askari wa kawaida hadi kuwa sajin, yani mwenye V3.
Yombayomba akaja akaajiriwa na wanamichezo wengine kama askari wa jeshi la polisi. Baada ya kuajiriwa akaendelea na michezo mpaka mwaka akabahatika mwaka 98 kuwakilisha taifa kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola iliyofanyika Kuala Lumpur, Malaysia. Akaja akarudi na medali ya dhahabu yeye peke yake, na akapokelewa kwa heshima zote, na namshukuru Mheshimiwa Afande IGP Afande Omar Mahita akamzawadia hiyo sergeant. Basi kaendelea na kazi na huko akaendelea na michezo.
Yombayomba alizaliwa Desemba 12 mwaka 1972, alifariki dunia Novemba 8 mwaka 2015 baada ya kusumbuliwa na maradhi ya muda mrefu kabla ya kuzikwa Novemba 10 nyumbani kwao Kibaha mkoani Pwani.
Kuna mashindano yalifanyika kwenye ukumbi wa JKT nadhani au Lelwe gerezani. Yombayomba alikuja 98 ya kuna mashindano yalifanyika ya majeshi. Yombayomba alishiriki, lakini kwa bahati mbaya alikuja akapigwa. Alipigwa na Saidi Omari Gogopoa wa timu ya Ngome. Basi baada ya kupigwa pale tukaona tena kambini mazoezini, lakini kiwango chake cha mazoezi kikawa sio kizuri sana. Kikawa kimeshuka, baada ya kupanda kikashuka. Baada ya kuleta medali ya dhahabu, nafikiri kuna kitu ambacho kilikuwa kimemlemaza, aidha kuona kama vile ameshakuwa champion au vipi. Bahati mbaya akawa ameshindwa kuattend mazoezini kama inavyotakiwa. Kwa hiyo kiwango kikashuka. Alipopigwa ile mechi, basi naona alikuwa frustrated kimawazo, hakuwa katika hali nzuri ya kimchezo tena kuanzia hapo.
Awali ya hapo, mafanikio makubwa ya Tanzania kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola ni ushindi wa medali ya fedha aliyoitwaa Titus Simba ambaye ni marehemu pia katika michezo ya mwaka 1970 uzito wa mido, akipoteza pambano mbele ya John Conte wa England. Marehemu Titus Simba aliyekuwa anacheza timu ya Bandari pia alicheza Olympic mwaka 1968 katika jiji la Mexico huko nchini Mexico na mwaka 1972 jijini Munich nchini Ujerumani kabla ya kukutwa na umauti. Koba Kimanga alikuwa bondia anayechipukia wakati Titus Simba anatamba kwenye medani ya masumbwi hapa nchini, na alivutiwa mno na upiganaji wa mshindi huyo wa medali ya fedha ya Jumuiya ya Madola mwaka 1972.
Wakati na anacheza boxing nilimkuta marehemu Titus Simba yuko klabu ya Shauri Moyo hapa Bandari Kavu, ambako Master Bibu Kinyogoli alikuwa anafanyisha mazoezi pale. Nilimkuta pale marehemu Titus Simba akifanya mazoezi kwa bonge la mtu, piga mazoezi sawa sawa, mpaka akasema yes, na mbona ndo marehemu ndo Titus Simba. Akamwambia yes, huyo ndo bingwa Jumuiya ya Madola mwaka 72 hiyo. Akamwambia sawa.
Akafanya mazoezi pale wakati anafanya kazi bandari, baadaye akaja akawa amestaafu kazi nafikiri. Alipostaafu kazi sasa ikawa haonekani sana mazoezini, na sisi pale wakati huo Habibu Kinyogoli akawa tumehama klabu ya Lady Shauri Moyo, tukahamia klabu ya Simba gorofani, gorofa ya pili pale, tukawa tunafanya mazoezi pale. Basi baada ya hapo sasa Taita Simba akawa anakuja klabu ya Simba anafanya mazoezi, anaendelea mazoezi, lakini wakati huo hata boxing akawa ashiriki sana, alikuwa anafanya mazoezi kwa ajili ya kufanya michezo ya Interport, ya Intercity ya bandari kama nafikiri sikosei. Kuna mashindano ya bandari yalikuwa yanafanyika kila mwaka. Ndio anakuja pale anajiandaa, lakini kwa kweli ni mmoja wa mabondia ambao mimi binafsi nilishikwa na shauku ya kuweza kumuiga baadhi ya mambo. Nilitamani kuiga bodi yake ile. Nilitamani na mimi nina bodi kama ile kavimba vimba kidogo. Lakini wakati nilikuwa bado niko sio mkubwa, niko mdogo. Lakini baadaye kuna vitu nilikuwa nimevichukua kutoka kwake yeye. Nilivichukua.
Bondia mwingine aliyetoa medali ya fedha kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola ni Haji Ali Matumla kwenye uzito wa fedha, na hii ilikuwa ni mwaka 1990 jijini Auckland nchini New Zealand baada ya kupigwa na Johnny Irwin wa England pia.
Nakumbuka mwaka 1991 nilichukua medali ya fedha Misri, na mwaka 1995 nilichukua medali ya dhahabu Harare, Zimbabwe. Kwa hiyo mimi ndo nilikuwa bondia bora Afrika. Kwa Tanzania nilikuwa bondia bora kwa medali hiyo.
Kuna medali 5 zaidi za shaba pia katika michezo ya Jumuiya ya Madola ambazo walizotoa William Isangura kwenye uzito wa heavy, na hii ilikuwa ni mwaka 1982, pambano likifanyika katika jiji la Brisbane nchini Australia.
Miongoni mwa watu ambao mimi nilikuwa nacheza nao sparring ni marehemu Willy Isangura. Wakati mimi niko timu ya taifa ilikuwa Willy Isangura na Nasoro Michael ndio ambao type ambayo nilikuwa napigana nao kwenye uzito ule. Marehemu Willy Isangura bwana alikuwa kwanza, kilichomsaidia kwenye uzito wake alikuwa mwepesi. Alikuwa mtu ambaye ana dance, ana move, anapiga, anatoka, anapiga, anatoka, ana side. Kwa hiyo kitu na kwenye boxing kama Mungu amekusaidia umepata footwork ya miguu, wewe ni mmoja ambaye vitu vya kwanza vya kuviangalia ndio hivyo. Kama una footwork unakuwa ni bora zaidi. Kweli unaweza kuwa ni bora kama una footwork, lakini ukiwa na footwork unakuwa ni bora mara mbili ya vile ulivyokuwa, kwa sababu footwork itakusaidia kwanza kuingia huko unashambulia na hata na kutoka. So wakati unatoka inawezekana adui yako amejipanga na kushambulia na kushambulia, anasikia wewe hakuna kitu, kwa hiyo anapiga hewa.
Wengine ni Mambea Bakari katika uzito wa light, Hassan Matumla uzito wa fedha, wote ilikuwa ni mwaka 1990 jijini Auckland nchini New Zealand, na Kasim Bundwike uzito wa light middle pamoja na Yusufu Changalawe kwenye uzito wa light heavy, ilikuwa ni mwaka 2022 katika jiji la Birmingham nchini Uingereza.
Unajua kwenye boxing kuna vitu ambavyo ukiwa navyo hivyo moja kwa moja basi unakuwa na IQ, unakuwa na type fulani kwenye kiwango chako. Mambea Bakari alikuwa mjanja, alikuwa mwepesi, alikuwa na nguvu. Alikuwa hapendi kupigana ngumi za kushindana hivi, zile kugombana gombana hivi. Yeye alikuwa anataka sana mtu ambaye anapenda kucheza stylist. Ukicheza style kwa Mambea ilikuwa huwezi kusimama naye, atakupiga kama mtoto mdogo.
Kwenye michezo ya Afrika, yani All Africans Games, bondia Habibu Kinyogoli maarufu kama Master aliweka rekodi ya Mtanzania wa kwanza kutoa medali ya fedha, na hii ilikuwa ni mwaka 1973 jijini Lagos nchini Nigeria, akipigana katika uzito wa fedha baada ya kupigwa na Mganda Daniel Omolo akitoka kumpiga Mnigeria John Ogwu.
Mchezo wa Nigeria, All Africa Game ilifanyika Nigeria. Mimi katika uzito wangu wa bantam nikacheza na bondia kutoka Madagascar, alafu nikacheza na bondia kutoka Nigeria na baadaye nikamaliza na Omolo wa Uganda. Kwa hiyo nikachukua silver medal ni mara tatu nilicheza kama nilivyozungumza, lakini mimi nilicheza finali nikashindwa na Omolo. Omolo amechukua gold, mimi nikachukua silver. Kwa maana hiyo mimi ndio nilikuwa team captain wa timu ya Tanzania kwa michezo yote.
Ulikuwa mwaka wa kihistoria kwa Watanzania kwenye michezo hiyo ambayo wanamichezo nyota duniani walialikwa, akiwemo mwanariadha Abebe Bikila kutoka Ethiopia, mwanasoka wa Brazil Pele na bondia wa Marekani Muhammad Ali na mwanariadha wa Marekani Jesse Owens, kwani pamoja na Kinyogoli kutoa medali ya fedha. Kwa upande wa riadha, Filbert Bayi alishiriki kwa mara ya kwanza na alitoa medali ya dhahabu katika mbio za mita 1500 akimwacha mbali mkongwe wa Kenya Kip Keino. Nao wanasoka mlinda mlango Omar Mahadhi bin Jabir aliyekuwa akicheza klabu ya Simba na mshambuliaji Maulid Dilunga ambao wote kwa sasa ni marehemu, wao walichaguliwa katika kombaini ya Afrika.
Kwa hiyo medali tumeleta medali mbili kati ya mimi na Filbert Bayi. Filbert Bayi kakimbia kaita gold medal na mimi nileta silver medal. Kwa tukarudi na shamla shamla zetu Tanzania na medali mbili tu. Tulivyorudi tukapokelewa vizuri uwanja wa ndege, tukaenda na shamla shamla zetu mpaka kwenye makao makuu ya chama CCM siku zile Lumumba. Kwa hiyo pale tukakaribishwa, tukapewa hongera zetu na pole zetu. Basi baada pale kila mmoja akaenda zake nyumbani.
Baada ya mafanikio hayo, aliporejea nyumbani walipata mapokezi mazuri na siku chache baadaye akaletewa taarifa ya kuteuliwa kwake kwenye kombaini ya mabondia wa Afrika kwa ajili ya safari ya Mexico kwenye mashindano maalum baina ya Afrika na Amerika ya Kaskazini.
Kwa hiyo baada ya maandalizi ya Afrika and South America, mimi kidogo nichelewa katika uteuzi, niliteuliwa wa kwenda kuwakilisha Afrika. Kwa hiyo kimaandalizi yangu ilikuwa sio mazuri sana. Kusema kweli sikufanya vizuri. Na kama sikufanya vizuri, ni sababu kubwa ni hiyo kuchelewa kufanya maandalizi.
Katika michezo mingine ya Afrika iliyofuatia ilikuwa ni mwaka 1978. Tanzania ilifanikiwa kutoa medali mbili. Moja ni kwa bondia Emmanuel Mlundwa aliyeichezea timu ya Mzinga, na nyingine timu ya Jeshi la Wananchi pia ikabeba medali ya fedha baada ya kupigwa na Mzambia Lucky Mutale katika fainali ya uzito wa Bantam mjini Algiers nchini Algeria.
Wakati ule wa mashindano ya African Games ile tulikuja tuliporudi Dar es Salaam, tulipokewa na aliyekuwa katibu mkuu wa CCM, Mzee Pius Msekwa. Na katika watu ambao tuliopokelewa na tukapewa heshima yote kulikuwa na mkimbiaji Filbert Bayi na ambaye vile vile alikuwa anashika rekodi ya dunia wakati ule. Kulikuwa na Gidamis Shahanga na alikuwa mtu wa marathon, na mkimbiaji mwingine alikuwa Suleiman Nyambui. Mabondia tulikuwa wawili, Lucas Msomba alipata medali ya shaba na mimi nilipata medali ya fedha.
Naye Lucas Musomba wa timu ya Bandari alitoa medali ya shaba huko Algiers baada ya kumpiga John Mugabi wa Uganda katika pambano la uzito wa lightweight. Kwa sasa Lucas Musomba anasumbuliwa na maradhi ya kisukari yaliyosababisha akatwe mguu wake wa kulia kiasi cha kupoteza hata kumbukumbu na kuzungumza pia kwake imekuwa shida.
Ilikuwa pambano nzuri tu, nilicheza nikashinda kwa pointi. Ni wakati huo nilikuwa nacheza kwa point point, nacheza na point point tu.
Mwaka 1987 jijini Nairobi nchini Kenya, shujaa wa Tanzania kwenye All African Games alikuwa ni bondia wa JKT Benjamin Mwangata ambaye sasa ni marehemu. Pia alitoa medali ya fedha baada ya kupigwa na Gemelu Bezabe wa Ethiopia katika fainali ya uzito wa Bantam.
Benjamin Mwangata, marehemu Benjamin Mwangata, Mungu aiweke roho yake mahali pema peponi, ni mmoja wa mabondia ambao walikuwa na umahiri mkubwa sana kwenye boxing Tanzania hii. Kwanza ni mmoja wa mabondia ambaye aliwakilisha mashindano mengi ya kimataifa. Yeye alikuwa Haji Matumla, alikuwa Joseph Marwa, alikuwa Anthony Mwang'onda, kama watano wa chini ya kocha Loken Swai, ambao waliwahi kuweka kambi mpaka Cuba. Walikwenda Cuba kuweka kambi yao michezo ya Olympic ile, lakini bahati nzuri mbaya hakurudi na medali. Lakini ni bondia ambaye Mwangata alikuwa ni bondia mmoja ambaye mwangalifu sana, alikuwa mjanja, alikuwa anatumia akili, alikuwa mwepesi. Yaani tulikuwa tunamuita kipanya, sababu alikuwa akitaka kupigana kwanza, yaani anaangalia unapocheza wewe, afu anakuja anti clockwise, anakuja kinyume chake. Vile unapopigana yeye anakuja kukufanyia mambo kinyume vile unavyotegemea wewe. Ukimseti kwenye kilengeo hivi, anakuja anakwepa, anageuka, anakushambulia. Alikuwa mwepesi.
Kwa mjanja, mjanja sana. Kwa mjanja, kwa anacheza na akili ya mpinzani wake.
Baada ya hapo ukawadia mwaka wa kihistoria katika ushiriki wa Tanzania kwenye michezo ya Afrika. Huu ni mwaka 1991 kwenye mashindano yaliyofanyika jijini Cairo nchini Misri, ambako zilipatikana medali 4 za ndondi ambazo ni dhahabu 1 na fedha 3. Aliyetoa medali ya dhahabu ni Makoyo Isangura Wangome ambaye alimpiga Ahmed Dine wa Algeria katika pambano la uzito wa mido.
Ndio kaenda kwa mashindano ya 5 All African Games ambayo ilifanyika Misri, Cairo. Kwa bahati nzuri nilikutana na Mganda. Yule bahati naye nilimpiga first round knockout. Baadaye nikaja kucheza na Mkenya. Na nikampiga second round kwa knockout. Hatimaye ndio nikaja kukutana na mchezaji wa Botswana. Wa Namibia.
Na kwenye finali?
No, semi final.
Semi final, Namibia. Namibia, sawa sawa.
Huyo Namibia huyo hasa huyo wa semi, huyo Namibia huyo ndo kamalizana kwa point. Sasa baadaye nikaja kucheza na Hamed Dine wa Algeria. Unaona, naye kamaliza kwa point, nikachukua na ushindi.
Lakini alikaa.
Kukaa. Alikuwa mchezaji mzuri yule. Mazoezi yake alikuwa anafanyia Ufaransa hivi. Na katoka Ufaransa kwa ndege ndio akakuja kuingia ulingoni.
Wengine wote watatu waliobeba medali za fedha ambao ni Haji Ali Matumla wa Polisi aliyepigwa na Felix Bwalya wa Zambia katika uzito wa light, Paulo Mwasele wa Polisi pia aliyepigwa na Jack Lord Jacobs wa Nigeria katika uzito wa light heavy, pamoja na Joseph Marwa wa Magereza, yeye alipigwa na Salem Karim Kabari wa Misri kwenye uzito wa middleweight. Mwaka 1995 Tanzania ikang'ara tena kwenye All African Games kwa ushindi wa medali ya dhahabu ambayo alitwaa Haji Ali Matumla, safari hiyo akipigana katika uzito wa welter. Haji alikuwa wa moto kwelikweli. Alianza kwa kumchapa Jerry Lagras wa Shelisheli na hii ilikuwa ni Septemba 18. Akatinga robo fainali ambako alikwenda kumchapa Fatimi Suu wa Tunisia Septemba 20. Nusu fainali akamtwanga Peter Bulinga wa Kenya. Hii ilikuwa ni Septemba 22, na fainali akamdunda Abu Bakari Diallo wa Guinea na hii ilikuwa ni Septemba 23.
Na pia ni bondia wa mwisho kuleta medali ya All African Games hapa nchini Tanzania. Hakuna bondia mwingine zaidi ya mimi pekee ambaye ndio nilileta hiyo medali ya fedha na medali ya dhahabu.
Tanzania ilikuwa na mabondia wengi wazuri miaka hiyo, wengine wakitoka familia moja kama akina Matumla, akina Peter Rogers na Petro Mtagwa, akina Hamisi pamoja na Koba Kimanga.